That the greatest betrayal.
Guys, nilikuambia kwamba once Kimani Ichung'wah wameanza kurealize ya kwamba William Ruto is a betrayer and William Ruto alikuwa amewapangia njama. Kitu ya kwanza akamuondoa Rigathi Gachagua. Ya pili akamwekanisha Profesa Kithure Kindiki. Na hiyo yote ni trap. So sasa hizi trap William Ruto amewekea Kimani Ichung'wah na Profesa Kithure Kindiki ni kutembea upande wa Mount Kenya kutafuta usemi. Iwapo wako na usemi ama vipi. Na kama hawana usemi, then utakuja kurealize ya kwamba William Ruto is going to kick them ama wanaenda kuwa ignored by William Samoei Arap Ruto, huku William Ruto akiendelea kutaka kufix watu wa upande wa Western ama upande wa Nyanza, iwapo Raila Odinga ataendelea kuwa upande wa broad based government. Na ukiangalia vizuri guys, Professor Kithure Kindiki ameshindwa ku win support ya watu wa Mount Kenya because amekuwa akitembea pale several, William Ruto akimchungulia. Kimani Ichung'wah vile vile, even Kiambu kwa wanafukuzwa kila siku. So Kimani Ichung'wah amerealize William Ruto amekuwa akituwekea hizi traps. So the best thing we are going to do is just to exit. Tunaenda kuchomoka ili tujitafutie wenyewe. Because now huwezi niambia kwamba Kimani Ichung'wah ataendelea kutolerate William Ruto wakati ambapo anaendelea kufail 2027, akiendelea kufix watu wa upande wa Nyanza ama Western, then wao watakalishwa outside the box. Unaona watu wangu, na nilikwambia kwamba intention ya William Ruto ni kumake sure anazima viongozi wote wa Mount Kenya. Na Kimani Ichung'wah bado hajarealize. Na ndio sasa ameanza kurealize. Hakuwa amerealize na ndio sasa ameanza kurealize. So now guys, hii ni speech ya Kimani Ichung'wah, a majority leader in the national parliament na pia ni mbunge wa Kikuyu. Unaona watu wangu, nataka usikize speech yake but ensure una like ili kusupport hii channel. Sikiza.
Hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni yetu sisi wote kama Wakenya. Kweli si kweli? Sisi watu wa Mount Kenya kutoka hapa Nyeri kwenda Meru kwenda mpaka Nakuru tulipea serikali yetu kura kwa wingi kabisa, na tuliipea kura ili tufanyie wananchi kazi. Therefore, we want to focus na kazi ya mwananchi. And let me dare say that the greatest betrayal, sababu saa ingine nasikia hawa wabunge wakitukana wanaitwa wasaliti, hata mimi naitwa hivyo, lakini ule usaliti mkubwa kabisa tunaweza fanya ni kuacha ajenda ya kazi ya mwananchi, twende tukatafutie tumbo zetu. Kana tiguo? That is why we have said we will never entertain betrayal of our people, of the agenda that we are elected on. We will focus on that agenda so that we fulfill all our promises and pledges to the people of Kenya.
And don't forget now, Kimani Ichung'wah akizungumza huwa anapigiwa makelele, and imefika mahali Kimani Ichung'wah amerealize ya kwamba hao majamaa wanamuita bibi ya William Samoei Arap Ruto. And because amekuwa betrayal, alibetray Rigathi Gachagua, akabetray Ndindi Nyoro. Unaona watu wangu? So huyu jamaa ameona kwamba yeye akiwa ndani ya William Samoei Arap Ruto ataendelea kufail. Wakati William Ruto ataenda nyumbani, pia yeye ataenda nyumbani.
Kumbuka tuliambiana na nyinyi tukifanya campaign, agenda yetu itakuwa ni bottom, na hiyo bottom up ilikuwa ni mpango ama plan ya kazi. Mnakumbuka tuliita agenda ama manifesto yetu the plan, the bottom up economic transformation agenda. Kwa huo mpango kulikuwa na hiyo masoko, Mheshimiwa Naibu wa Rais ameongea na governor, si ndio? Hapa Kihoto tunajenga soko, Oserian tutajenga soko, Kinungi soko, Mai Mahiu soko, Naivasha si already iko eh? Na Kwanyu eh? Yes, tujenge masoko haya. Masoko tukijenga hayo masoko, hatutaki tujenge soko watu watoke Nairobi ama Nakuru town ama wapi wakuje kuweka maduka kwa hiyo masoko. Yule mama mboga wa hapa Naivasha, yule kijana wa bodaboda hapa Naivasha apate stall ili yeye awe na stock ya kutosha, na ndio tumekuja tuwawekee stock, si ndio? La mwisho, naibu wa rais, najua umeongea mambo ya barabara. Hii barabara ya Kongoni kwenda Ndavivi, mnajua imekuwa advertised, iwekwe rami. Barabara ya Rironi kwenda Mau Summit sitapita hapa Naivasha. Ile kazi tunauliza Ni kazi hiyo barabara ya Rironi Mau Summit ikijengwa, kokoto, mchanga, watu wa kazi watoke hapa Naivasha. Kweli si kweli? Hiyo ndio kazi mliambia rais afanye na naibu wake wa rais. So hata stima, naibu wa rais, umetangaza hapa uko na 1.8 billion ya kuunganisha watu na stima. Kwa bunge la kitaifa, Your Excellency, every constituency inawekewa about 58 million shillings ya street lighting, ile ya kuwasha mataa kwa matown, ile tumesikia MCA akiuliza hapa. Na nitaenda niongee na mbunge wenyu, mbunge hapa Naivasha, hata yeye afuatilie pesa ya Naivasha, au sio? Si ndio? Si mulitupea kazi kama wabunge? Kila mtu afanye kazi ya Chabo bum bum. Hiyo ni ile iko na sauti kubwa, kamnyama kadogo, lakini sauti ni kubwa. Si mnaona huyu Ng'eno anakaa kamtu kadogo, lakini sauti yake inasikika Kenya mzima. Si ni mtu wa nguvu? Na ndio mnaona wakati amechaguliwa hii safari kufika bunge, huyu Ng'eno sasa ndiye anatusimamia mambo ya affordable housing na housing na urban development na hata mambo ya masoko. Yale masoko yote mnaona ikijengwa Kenya, ile agenda ya housing ya President William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza, mwenye kuendesha hiyo agenda sio mwingine ni huyu mbunge wenyu Johana Ng'eno. Na ndio nimesema kwa heshima lazima nifike ili niwashukuru na niwaambie asante kwa kutuchagulia huyu Johana Ng'eno, sababu anamsaidia rais kusukuma hiyo gurudumu ya maendeleo. Na wakati alitualika hapa mambo ya kuzindua mabasi 7 ambayo imenunuliwa na pesa ya CDF, hii basari ya 46 million ambayo ni pesa ya CDF, tukasema tukiwa wengi wa bunge tutakuja tumshikilie na tumwambie aendelee na ile kazi ya oversight ya CDF ambayo anafanya hapa Emurua Dikirr. Vile vile wabunge wote Kenya, huo ndio umekuwa wito wetu ya kuwa vile viongozi wengine wamesema hapa, pesa za CDF sio pesa za mbunge. Pesa ya CDF ni pesa ambayo ni pesa ya maendeleo mashinani kwa constituencies. Kazi ya mbunge ni kuoversight, kuhakikisha kama ni mabasi watoto wanahitaji ya shule kama hizi shule zenyu hapa Emurua Dikirr, mabasi yamenunuliwa ile inafaa kwa fedha zinazofaa. Pia mambo ya mashule kujengwa yajengwe. Mambo ya basari, vile mmesikia gavana huyu wetu Gavana Ntutu milioni 50 amepeana hapa Emurua Dikirr. Ng'eno na yeye milioni ingine karibu 50, 46 million. Hiyo pesa yote, hakuna pesa inarudi kwa mfuko ya Johana Ng'eno, hakuna inarudi kwa mfuko ya gavana. Ni pesa ambayo inaenda kuelimisha watoto wetu, watoto wa Emurua Dikirr na Narok County, wawe watoto kama watoto wa Kenya ingine. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema vile viongozi wengine wamesema, ni inawezekana to devolve pesa ya county governments vile inafaa, na pia tutumie vyombo kama CDF kwa pesa za serikali kuu ambazo zitaweza kufikia watu mashinani na watu, kila mtu apate haki yake. Kwa hivyo sababu najua tumeambiwa hapa Narok mko na bahati, mko na gavana mzuri anazingatia maendeleo. Nataka niwaulize wale wengine wote, hamna haja kupigana na NGCDF ati mnapigana na wabunge. NGCDF sio pesa ya wabunge, sio pesa inafaidi watoto ya wabunge, inafaidi watoto wa Kenya ambao wanategemea pesa ya CDF kwa miradi ya mabasi kama hii, miradi ya basari, miradi ya kuwajengea mashule, mambo ya security, and it is a fund that is a national government agency to ensure that devolution works